Constable.
Kilichotukosa Tanzania, tumekosa uongozi. Mimi nakuhakikishia, tukiwa na uongozi imara, tukachange vitu, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuitangaza Tanzania katika utalii, kuleta marafiki na marafiki wangu wazungu wengi tu, kuwekeza ndani ya nchi yangu, kuipenda nchi yangu, kutafuta ajira kwa vijana wenzangu, kila kitu tutakifanya. Nitachange social media zote, tukipata uongozi mzuri, zote social media zangu ambazo ninazo zaidi ya tano, kutangaza Tanzania, kutangaza utalii wa Tanzania, kuwa balozi wa Tanzania, kuwa balozi wa Mtanzania, kuwa balozi wa kila kitu, kuelezea nchi yangu, vitu vilivyomo ndani ya nchi yangu, kila kitu. Lakini tukiwa tumechange, sio katika kupeleka mimi niwe sehemu ya damu. I will never do that. Nitafanya hiyo tukiwa tumeshabadilisha kila kitu. Mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu. I love my country and I love my people as well. And then kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo nimeona thamani ya utu. Thamani ya hapa Marekani, the way wanavyojali watu wao. Wanavyojali watu wao wazawa wa Kimarekani. Ukija hapa, ukiishi nchi ya Ulaya nyingine, utaona thamani ya uzalendo na thamani ya kupenda ndugu zako Watanzania wenzako au watu wako. Utaiona hiyo thamani. That's me and I will never change. Kwa hiyo maandamano ndio lugha tulionayo, tuliobaki nayo, kwa sababu watawala au watawala waliokuwa wamejiweka madarakani hawaelewi kitu chochote. Wao wametuprint sisi kama maadui kwa sababu tunasema haya maukweli. Wametuprint image kuonekana sasa sisi ni maadui, wakati sisi tunapambania Watanzania maskini. Wanatuprint image kutuonyesha kwamba sisi tunalipwa na mabeberu kwa sababu tunakaa Marekani, Ulaya, wapi na wengine wengine. Kwa nini, why can I, niwezaje kuuza nchi yangu mimi? Hivi wewe umerogwa ama unakunya mavi kwenye kichwa? Mimi ni saliti nchi yangu. For how much? For how much mimi naweza kusaliti nchi yangu? For how much mimi naweza kusaliti Watanzania wenzangu? Mimi? You must be crazy. Yaani ukiwaza hivyo, na mimi nilicho nacho nimewaona Watanzania wengi wako kama mimi, kama ndugu Vazi yuko kama mimi. I've seen a lot. Kwa sababu lazima kabla mtu hujajiunga naye lazima muangalie. Hivi huyu kweli yuko kama mimi? Unaona kabisa. The guy is huyu mawazo anachokifikiria na anachokiwaza na anachokiota ni kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya kitu kizuri kinachokuja. So tuko wengi like me. Hamtatuua mkatumaliza, hata ukiwa mimi, wako Ruge kama 500, wako Nuruvazi zaidi ya 50, mnajidanganya tu mchana kweupe. Tunakueleza hivi, hili Samia kumalizana naye, tutamalizana naye tu. Whether wewe huo unachukua pesa zake, anakulipa pesa, anafanyaje, kwa staili ya aina yoyote, kwa staili ya Marekani, kwa staili ya Ulaya, kwa staili ya aina yoyote. Samia tena nimtaje vizuri, Samia Suluhu Hassan, tutamalizana naye tu. Yachukua haya kama maneno na yaongea TikTok, lakini nakueleza ipo siku utajidhihirishia nayoongea kwamba mikakati na mipango ipo. Samia tutamalizana naye, na yoyote mwenye akili kama Samia hata kaa tokee, hata kaa tokee, atazikwa haraka kabla. Wote ambao wameshiriki kwenye nchi hii kuua watu, kuteka watu, nyinyi usalama wa taifa ambao mnateka watu, mnaona anavyolia huyu mama huyu analia huyu eh? Alafu analia huyu eh? Analia, alafu hela yake mnachukua. Mama huyu ndiye anawapa mishahara, mnalipwa mishahara. Yaani mama huyu anawalipeni nyinyi mishahara, alafu huyo huyo mnaenda kumteka huyo huyo. Can you imagine? Just think about it. Yaani Watanzania maskini wanawalipa mishahara usalama wa taifa. Usalama wa taifa anachukua hiyo mishahara kwenda kuwatekea hao hao watu. What a stupid motherfucker. You motherfucker, you bunch of motherfuckers. Yaani mmetugeuza sisi. Yaani hao Watanzania maskini wanawalipeni nyinyi mishahara. Hizo wanawalipaje mishahara? Kodi wanazolipa kwenye vyakula. Kama huyu mama, can you imagine huyu mama alifikiri hao watu ni watu wazuri, wazuri, akawaungisha maskini, akanunua mashuka matatu pea tatu. Anafikiri anamuungisha maskini mwenzake, kumbe anaungisha watekaji. Hela wamechukua na mtoto wake wamemteka vile vile. Just think about it. Think about it. Tumia ubongo, think how stupid it is. Na sisi tumekaa eti to accept hiyo. That will never happen, guys. That will never happen. E bwana, nashukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo maandamano ndio lugha pekee. There's nothing else we can do. Hii nchi lazima ikombolewe. Inalia, inahitaji ukombozi leo, inahitaji ukombozi kesho, inahitaji ukombozi. Na sisi sote ni ndugu. Oh, sisi sote ni ndugu. Sote sisi ni ndugu. Tumetengenezwa katika msingi hiyo. Lakini sio undugu wa kutudanganya sisi tuendelee kushikilia ujinga. Sisi ni ndugu katika sasa hivi kupambania haki. Bwana, nashukuru sana, nisiongee, nimeongea sana kwa sababu nina mauchungu. Nilikuwa na mauchungu.
Asante sana kaka Ruge kwa ujumbe mzuri. Nadhani wako chini wamekusikia vyema na ujumbe watakuwa wameshaurekodi vizuri, wameupeleka. Ni jambo la kusikitisha sana. Karibu kaka zangu wengine mmefika hapa, karibuni sana.
Ankomba, habari zenu, mnanisikia?
Ya, tunakusikia, karibu.
Okay, asante sana kwa kunipa maiki. Brother Ruge amepiga kwenye utosi. Yaani vitu alivyoongea Brother Ruge, yani hao watu wamewagonga kwenye utosi kabisa yani. Kwa sababu yani hivi vitu alivyoongea, ulipomsikia huyu mama na huyu bibi jinsi alivyokuwa anajielezea, yani kana kwamba huyu mama anamuelezea mtu sahihi kabisa, kumbe anaongea na mchongoma, wakati wowote unaweza ukamchoma. Vitu kama hivi vinatokea, viko vingi sana. Haya mambo yanatokea huko vijijini, mikoani, lakini watu wengi hawako katika social media. Haya mambo mengi yanatokea, hivi vitu vinatokea vingi sana katika taifa hili. Sio huyo, watu wengi sana inawatokea hizo, katika familia nyingi zinawatokea, watu wao wanapotea kiajabu ajabu, lakini maskini ya Mungu hawana sehemu ambayo ya kusema ngoja niende sehemu fulani nikaongee kitu hichi, hawana hiyo kitu. Lakini kwa sababu wanakuja hao watu wanakuja wanawafuata ili kuwakusanya Watanzania wawajeze ujinga, lakini kuna watu wengi wana maumivu ya kupotea ndugu zao, wanaibuka ndio kama hao kina mama wanaongea uhalisia jinsi mtoto alivyochukuliwa au mtoto wake jinsi alivyochukuliwa pale nyumbani kwao. Haya mambo yako mengi Tanzania, lakini vitu kama hivi wanaharakati wakiongelea vitu kama hivi, serikali inafanya kitu fulani, serikali haifanyi jambo fulani, hawa wanaharakati wanatupa jina kama ni wahaini. Hatupaswi kuongea vitu hivi. Sisi tunapaswa kuongea vitu hivi kwa sababu vinatokea ndani ya taifa hili. Tunataka vikome hivi vitu. Tushaongea vitu vingi, mambo mengi tushaongea, lakini hawa hawatusikii. Mimi siko hapa kupaza sauti kwa sababu ya niaba ya mtoto wangu au ni niaba ya mtoto si wana, yani anaongea hapa kwa sababu ya taifa. Watu wengine wako mbali, hawako Tanzania hapa, wako kwenye mataifa mengine, lakini wanaongea hivi vitu hivi. Kwa nini wasingekaa kimya? Kwa sababu ya utaifa. Anaongelea utaifa, sehemu ambayo yote ambayo inafanyika vitu vya kishenzi, na huyo mtu pengine akametokea hiyo nchi iko sehemu fulani, kama huyo mtu anaipenda hiyo nchi, hivi vitu lazima aongee kwa sababu vinamkwaza. Wengi, yani kwa Mtanzania, umetoka Tanzania, umeenda Marekani, umeenda Europe, unasikia vitu hivi alafu umebaki kimya. Wewe usipendi taifa lako. Lakini ukimwona mtu yuko Europe au Amerika anaongelea haya mambo, huyo mtu ni mzalendo, analipenda taifa lake, ndio maana anaongea vitu hivi, anaongelea taifa. Watu wanapotea, watu wanauliwa kwenye taifa hili, watu wanatekwa, watu wanafirwa. Lakini hii serikali haramu imeingia madarakani, haisikii hiyo kitu. Wewe umemuona nani, kiongozi gani ashatoka kwenye media anaongelea utekaji ukome? Jibu ni hakuna, kwa sababu huu utekaji wanaubariki hawa watu. Huu utekaji unaendelea ndani ya taifa letu. Hawa watu ambao wamejiveka ukoka wa madaraka ili kwenda kukaa Ikulu, hivi vitu wanavifahamu, hivi vitu wanavijua, akina nani wanaoteka, akina nani wanaobaka. Haya mambo yanajulikana, ndio maana hawapigi kelele. Sasa tutatoka vipi hapa? Tutatoka vipi hapa? Kwa sababu tushapiga kelele za kutosha.
Kitu ambacho kimebaki ni maandamano, kwenda barabarani kuandamana na yani siku ambazo hazihesabiki. Yani twendeni barabarani kudimandi vitu ambavyo vya msingi mpaka tuwatoe hawa CCM, kwa sababu CCM ndio ametuletea haya majanga mpaka leo hii tuko katika social media tunaongea vitu hivi. Akina nani wametuletea haya mambo? Ni hawa CCM. CCM ndio ameleta haya mambo. Kuna mtu mmoja pengine alikuwa mumjui, amemgusia nini Brother Ruge Kaswahili. Kuna mtu mmoja anaitwa Kaswahili, huyu ametekwa. Yani huyu sio mtu kama, yani mtu katafutwa mpaka leo haijulikani, pengine huyu mtu hazungumziwi sana, lakini huyu mtu ametekwa kiajabu ajabu. Anaitwa Kaswahili, hazungumziwi sana. Mimi namfahamu huyu mshikaji, huyu namjua huyu mshikaji. Mpaka leo hii imepita pengine miaka, mwaka umepita, nafikiri mwaka na huyu mtu amepotea. Alafu serikali hao watu Mwigulu Nchemba anakuja kusema hivi vitu ambavyo vinafanyika ni michezo. Huyu tondogozo tu, huyu ni mchongoma. Yaani watu wanatekwa kwenye taifa lako na wewe waziri mkuu haramu, kwa nini usikemee hivi vitendo? Alafu wewe unakuja kuangalia wananchi hivi vitu ambavyo vinafanyika nchini hii ni michezo tu ambayo sasa kama wewe ni michezo na huko katika nafasi, kwa nini usikemee hivi vitu toka kitambo? Watanzania wanakufa kila siku, unakuja kusema hii ni michezo tu. Wewe sikiliza, Mwigulu Nchemba, wewe ni mwizi, wewe unalibia taifa hili, wewe unaibia Watanzania, wewe unamiliki timu, wewe unamiliki timu, kila mchezaji mmoja analipwa milioni 18. Hiyo pesa umepata wapi? Itabidi wewe ukamatwe, uhojiwe, upelekwe mahakamani. Hii timu ambayo unamiliki, pesa umepata wapi na mshahara wako bei gani? Uhojiwe. Mtu kama huyu Mwigulu ahojiwe. Hizi pesa amepata wapi za kumiliki timu na mshahara wake bei gani mpaka anamiliki timu? Huyu ni jambazi, yaani mmojawapo wa majambazi wa CCM. Huyu naye yupo, huyu yupo. Vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi, watu kutekwa, huyu anajua, huyu anajua watu wanatekwa vipi katika Tanzania. Huyu waziri mkuu haramu umempa madaraka, lakini ni kitu ambavyo
Umeishinda.
Mwani, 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 please mute mic yako.
wala anatuharibia nini? Anatuharibia nini? Ananiharibia mbovu, unajua wewe. Huyu G7. Umeona? Yaani huyu mtu ni mwizi namba moja katika ndani ya CCM. Kuna vitu anamiliki, mshahara wake yeye mwenyewe anaopewa hauwezi kumiliki hivyo vitu. Ndio maana anasema huyu ni jambazi. Hivi vitu ambavyo vinatokea ndani ya nchi, watu kuuliwa, kufanyaje, hivi vitu wao wanavijua. Hivi vitu vinafahamika na hawa watu. Ndio maana anakuja na yadayada, anawapumbaza Watanzania, anawakusanya Watanzania, anawapumbaza, anawafifisha ubongo ili wasifikirie kitu gani ambacho kinaendelea na taifa lao. Anawaambia Watanzania hii ni michezo, kana kwamba hii michezo yeye anaijua. Sasa kama hii ni michezo, kwa nini Watanzania wanapotea kila siku na nyinyi mmekaa tu kimya? Tuna maswali magumu. Tuna maswali magumu hamwezi kuyajibu. Ndio maana tunasemaje, nyinyi ni watekaji, nyinyi mnahusika utekaji ndani ya Tanzania, ndani ya Tanganyika. Nyinyi watekaji mnawajua na mnahusika. Hawa watekaji mnawajua. Ndio maana tunapiga kelele kila siku. Nyinyi kuna watu mnawakumbatia hawa watu ambao wanaotekateka hawa, mnawafahamu kwa sababu ya kulinda ugali, kwa sababu ya kulinda mabenki yenu ambao kuna pesa nyingi mmechukua nyinyi za Watanzania. Kuna pesa nyingi mnazo nyinyi, mmewaibia Watanzania. Lakini leo hii mnakuja mnawafifisha ubongo wa Tanzania wasifikirie kitu gani mnafanya, wasifikirie kama ninyi majambazi. Ninyi majambazi namba moja. Mko huko lakini ni majambazi, mataikondo. CCM ni mataikondo. CCM ni mafisadi.
CCM ni majangili. Hao CCM ndio wametufikisha hapa jamani, tusimtafute mchawi. Tusimtafute mchawi. Ndio maana tunasemaje, sikilizeni, nchi inakombolewa na Watanzania. Watanzania wenyewe ndio sisi. Tarehe 7 mwezi wa 7 twendeni barabarani tukaikomboe nchi, tukawatoe hawa CCM. CCM hawafai. CCM kazi yao yani kitu ambacho sasa hivi wanafanya kuwafifisha ubongo wa Tanzania. Nyinyi vijana mnafifishwa ubongo, mnachinjiwa mbuzi, mnachinjiwa ng'ombe, mnasherekea. Hawa jamaa wanakuona wapumbavu na mpumbavu, yani hawa jamaa wakikufanyieni kama hivyo ndio wanavyotaka. Wanajua wapumbavu tumewapata. Wakishawapa nyama wanamwambieni njoo kwenye mkutano. Umeona sasa? Yani nyie mkipewa nyama, mkila nyama, wanamwambia njoo kwenye mkutano, na mtaenda kwenye mkutano, mtawasikiliza. Wala kufifisheni ubongo wa mkeni wa Tanzania. Tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 7 tokeni barabarani mkadai haki zenu za msingi. Kwa sababu hili taifa limeibiwa sana. Miaka 65 plus hawa jamaa wako madarakani, wamechukua hii nchi toka mwaka 61 mpaka leo hii. Wamefanya nini Tanzania au Tanganyika? Kwa sababu hili jina Tanganyika hili ni batili. Hili ni jina batili na nchi yetu, hili jina Tanzania ni batili. Huyu mtu alikuwa anaitwa Tanganyika, lakini wamembadili jina kwa maslahi yao wenyewe wanayoyajua. Huyu mtu anaitwa Tanganyika, lakini Tanzania imekuja baada wao kuona kuna maslahi wanayapata. Si mnanisikiliza Gen Z? Hao watu wameanza kuliibia hili taifa toka kitambo sana. Ndio maana tumepewa elimu ambayo haina mashiko. Walijua tukiwafifisha Watanzania, tukiwapa elimu ambayo isiyokuwa bora, ni rahisi kuwatawala duniani kote. Duniani kote taifa ambalo la watu yani kukiwa na watu wajinga wasioenda shule, hao watu ni rahisi kutawaliwa. Ndio taifa hili la Tanzania. Elimu ambayo waliotupa sisi ni elimu sio ya kujitambua. Waliona kabisa Watanzania wakipewa elimu ya kujitambua, ili taifa hawa watu hatutawatawala, tuwape hii elimu ya maembe. Ndio maana watu unajua kipindi cha mkoloni watu walisoma mkoloni mpaka darasa la 4. Wako watu sasa hivi pengine wana miaka 70 wamesoma mkoloni, lakini leo hii mtoto anatoka shule ya msingi mpaka form 4 hajui haki zake za msingi. Uwezo ukakompea na yule mtu wa darasa la 4. Mtu yule wa darasa la 4 mkoloni ana upeo mkubwa, kwa sababu alifundishwa vitu vya msingi vikamuingia. Ana uwezo wa kudadavua mambo, ana uwezo wa kuhoji kitu gani kinaendelea. Lakini leo mtu wa form 4 hawezi kuhoji. Kwa sababu gani hawezi kuhoji? Elimu aliopewa ni matango pori. Sikilizeni wa Tanzania, mimi nina mengi sana kuongea, lakini tarehe 7 mwezi wa 7 tutokeni barabarani tukaang'oe hawa CCM. CCM ndio wametufikisha hapa jamani. Mimi nawaambia kweli wajenzi wa Tanzania, Watanganyika wenzangu, hawa CCM ndio wamelififisha hili taifa. Wewe unaona watu wa sasa hivi wananoa visu, wanafanyaje? Yaani kumfifisha tu mtu. Leo hii mtu ana miaka 40, 35 anavaa nguo Mama Samia mitano, huyu kapewa 5,000. Huyo hana uwezo wa kudadavua mambo. Huyo hana uwezo wowote. Elimu ambayo aliopewa haijamsaidia. Ingekuwa elimu aliopewa imemsaidia, asingefaa hiyo kitu. Asingevaa hayo ma t-shirt ya ajabu ajabu. Anapewa 2,000, 5,000. Sikilizeni wa Tanzania, twendeni barabarani tarehe 7 mwezi wa 7 tukaikomboa hii nchi. Hii nchi ina asali na maziwa. Kweli namwambieni. Ndio maana watu hawataki kutoka ndani ya nchi hii. Bado wameng'ang'ania kwa sababu wanajua watu wengine wakikamata hii nchi hao watafungwa, na kweli tutawafunga hao watu. Hii nchi tukiikomboa, hao watu lazima waende jela. Lazima tuwapeleke jela kwa sababu wamelibia hii taifa toka mwaka 61 hadi leo hii. Ndio maana nakwambia hivyo. Kwa sababu gani wametuibia toka kitambo? Hii nchi Kama ninavyomwambia, imetawaliwa toka mwaka 61 mpaka leo hii miaka 65 plus. Kitu gani wamekifanya wao hao watu ili kwa Mtanzania unaweza kusema yes, mimi nafaidika na kitu fulani? Mtanzania huko hapa chini umefaidika na kitu gani ndani ya Tanzania, ndani ya Tanganyika? Ni mateso. Hii nchi ni tajiri, lakini watu ambao wanaishi kwenye hii nchi ni maskini. Kuna watu wachache wamehodhi hivyo vitu vyote ambavyo tulivyokuwa navyo. Hii nchi na madini, hii nchi na bahari, hii nchi na gesi, hii nchi na misitu, hii nchi na ardhi bora ya kilimo. Lakini vitu vyote hivyo kuna watu ambao wako hapa, yaani wazidi hata 20, wanauza madini, wanabinafsisha mabandari, wanauza kila kitu. Lakini sisi Watanzania tupo. Sikilizeni, biashara yao itakuwa imeisha hawa tarehe 7 mwezi wa 7. Twendeni barabarani tukawatoe hawa watu. Asanteni sana, thank you very much.
Shukuru sana back home, umeupiga mwingi. Wale kusikiliza wamesikia na madini wameyachukua. Nuruvas, karibu, au mwenye majina ya Kichina. Sasa moto ndo moto.
Jamani, habari zenu. Kwanza niwapongeze kwa mapambano. Kila siku nikiona kuna wanaharakati bado wanapambana, mimi napata furaha sana, kwa sababu nasema Tanzania kumbe bado inapendwa na bado hatujakata tamaa, bado tunaendelea kupambana. Tuendelee kupambana, tusiendelee I mean, tusichoke. Ushindi bado ni wa kwetu na upo karibu sana. Ila itoshe tu kusema kwamba maisha ya Mtanzania yamejaa simanzi sana, yamejaa simanzi. Mimi nisikudanganye, yani ni mkweli. Kuna muda fulani mimi mpaka machozi yananitoka nikitafakari maisha ya Mtanzania. Afu sasa nikipiga picture kwamba nahitaji familia yangu au nahitaji watoto wangu baadaye waje waishi maisha ya namna gani, simanzi inanipata sana. Lakini pia kingine, ukiangalia hii video ya huyu mama, kama we ni mtu ambaye hauangalii tu kwa sababu kuna muda fulani ukiishia kutazama tu utabishana na mtu aliyeona. Mwenzako ameona au umetazama kwa kawaida. Ila kama umegundua, utagundua kwamba kuna Watanzania, maelfu ya Watanzania wengi ambao wamefichwa na simanzi au hawaongei, ila wamejeruhiwa sana na serikali, wamejeruhiwa sana na Samia, hawaongei. Sio, unaelewa? Hawaongei. Hebu angalia sasa kama huyu mama. Huyo mama, hebu angalia. Riziki mafungu saba, unakuta ndo mwanae huyo ndo fungu lake la saba. Ndo la mwisho hilo. Ndo la mwisho hilo. Afu wamemchukua, hajui hata, hawajui, hajui yuko wapi. Bora hata angejua yuko sehemu fulani. Kwa hiyo maisha ya Watanzania yamejaa simanzi, yamejaa simanzi sana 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 sana. Kabla sijaendelea kwa dakika chache, nitoe tangazo moja ambalo nafikiri ni kwa kuwa si ni familia, kwa hiyo chochote ambacho kinatokea inabidi tuambizane ili kuweza kuwa na tahadhari, kuwa na tahadhari. Nilitangaza muda fulani kwenye live ya God Above, niliwaambia watu kuwa na tahadhari. Jana wakati niko live nilipigiwa simu na baadhi ya watu ambao wana namba zangu, marafiki, lakini baadaye nilikata kwa sababu nilikuwa live. Sasa kuna mtu mmoja jana aliitwa mahali fulani kwa kisingizio kwamba anapewa nani dili, anapewa dili, lakini kumbe ndo alikuwa anaenda anakamatwa hivyo. Kwa hiyo alipofika pale hilo eneo akaambiwa kwamba Sisi ni polisi, tuna maswali kadhaa kabla tujaenda kituoni. Okay, unamfahamu mtu anaitwa Nuruvazi? Unamfahamu mtu anaitwa Maria? Akawataja wanaharakati wengine wengi. Unawafahamu, yani ametaja zile peji ambazo zinafuatiliwa sana kwenye nani Instagram, wale wanaharakati ambao wanafuatiliwa. Nikisema wanaofuatiliwa wanaharakati, unajua ukishafikisha followers hata 15,000 na akaunti yako inatembea na kuna comment za kutosha na kuna likes za kutosha, hizo ni akaunti ambazo zinatembea. Kwa hiyo nawagusia wanaharakati wote hao wakina Ruge ambao wanaposti au wakina nani wote ambao unawafahamu wewe ambao tuko kwa nani, kwa sababu sasa hivi wanaharakati ndio wanaweza kumtikisa nani Samia na hamna kitu kingine. Kwa hiyo akauliza akasema hao nawaangalia na waonaga tu huko mtandaoni. Akasema kuna posti fulani uli nani ulikuwa unaishabikia ile posti ni ya uchochezi, posti ile ya nani ya Chande, ile ya Chande ile ambayo alivalishwa nguo za kike ile, na ile wimbo ule wa Chande ule, nafikiri mnaofahamu ule wimbo uli trend sana. Kwa hiyo akamwambia kwa jamaa akasema kwamba hapana, mimi nauonaga tu lakini sijawahi kufanyia chochote. Akasema sawa, tunaomba simu zako zote afu tutuelekee kituo cha polisi. Sawa. Kwa hiyo nawaambia hichi kitu kwa sababu kwa sasa hivi kwa ujumbe niliopata wametawanywa maaskari wengi au waizi wa Samia au majangili wamesambazwa wengi sana Dar es Salaam na hii miji mingine mikubwa mikubwa. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi wanaendelea kuwatisha wananchi kwamba akikukuta wakuta sasa vijana wanachukua hizo simu zao, wanachukua simu wanaanza kuangalia kama ulishawahi kuwasiliana na mwanaharakati yoyote. Sijui unanielewa eh? Kama umewahi kuwasiliana na mwanaharakati yoyote, nisikilizeni. Wanaharakati ambao mko hapa, akaunti zenu zinaangaliwa na watu wengi. Mko kwenye list ya watu ambao wanafuatiliwa. Mko kwenye list ya watu ambao wanafuatiliwa. Hichi kitu ambacho nimeambiwa niwaambie. Mko kwenye listi ya watu ambao wanafuatiliwa. Kwa hiyo kama ulishawahi kuwasiliana na mwanaharakati yoyote ukamtumia hata ujumbe inbox, Instagram, kwenye message za kawaida, jua kabisa cha kwanza wanachokifuatilia sasa hivi wakishakukuta wanataka simu yako, wanaangalia. Sasa hatujui baadaye itakuwaje, kwa sababu huyu ameambiwa amepelekwa polisi, simu zake zimechukuliwa zote, alafu ameambiwa aende Jumatano wiki inayoanza kesho. Ameambiwa aende Jumatano, aende akaripoti. Sasa hatujui nini kitakachotokea. Sasa aliponipigia leo simu na simu nyingine, ndo hapo sasa nikaanza kurecall. Usiku uliopita nilipigiwa simu, na huo usiku nilikuwa napigiwa simu, alikuwa ananipigia yeye. Aha. Lakini akati ananipigia asubuhi hii hapa, nikamwambia jana ulikuwa unanipigia simu, nilikuwa nakata, nilikuwa niko live. Akaniambia no, mimi sijakupigia simu, hiyo itakuwa ni polisi walikuwa wanakupigia simu. Wanakuwa ni polisi walikuwa wanakupigia simu. Kwa hiyo ndo hapo nikapata nani, nikafahamu hicho, ndo nikafahamu hicho kitu. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni kwamba, kwa hiyo baada ya yeye kunipigia simu sasa ndo nikaanza kufuatilia kwenye zile posti kwenye nani, kwenye Instagram, kama tulisha kuchat naye kuhusu nani harakati. Yule mshikaji ana bahati mbaya kwa sababu nakumbuka alinipostia video ile ya nani, ile ya Chande ile kana na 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 na, nafikiri mnakumbuka nyimbo. Alinipostia akaandika akasema, ila Nguchiro mnakuja kwa kasi. Sasa kama wameenda kunipigia simu WhatsApp, that means wanafuatilia, wameingia mpaka Instagram, kwa sababu mwambie atoe password na simu zake zote mbili wanazo. Ingekuwa ni mimi nimemtumia ninge unsend, lakini kwa bahati mbaya sana yeye ndo ametuma. Ndo nikaanza kumwambia kwamba kuna hii clip ulinitumia, kwa hiyo vinginevyo nafikiri hamna kingine zaidi ya hichi hapa. Kwa hiyo hatujui wana mpango gani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuweni makini. Ukiona mtu ukishaona ambao wamesema wanachukua simu, yeye wao ni polisi, jua wanaanza kukagua cha kwanza kama ulishawahi kuwasiliana na wanaharakati wote. Target kubwa ni kwamba wanaharakati wanafuatiliwa kwa sasa hivi. Nisikilizeni, wanaharakati wanafuatiliwa kwa 100%. Mpaka wanasema msiposti clip, wa polisi wafuatilie clip, jua kabisa tumewashika sehemu ambayo hairuhusiwi kushikika. Sisi tunaning'inia nayo na tunatamba nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Wanakiogopa. Ndio maana nitaendelea kuwatia moyo wanaharakati kwamba kazi mnayoifanya sio kazi ambayo haionekani, inaonekana kwa asilimia kubwa. Na nikwambie tu ukweli, kuna watu wanakaa kwenye jopo, wanakaa wanadiscuss namna ya kuweza kutukabili wanaharakati, kitu ambacho ni sauti ya Mungu, kitu ambacho hawakiwezi. Kwa hiyo ukiona Ruge anaongea, ukimwona Nandile anaongea, ukimwona fulani anaongea, man, jua kabisa kwamba hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni kustiki na kuendelea kuwapelekea moto, na sana sana tustiki kwenye issue ya tarehe 7, tarehe 7 mwezi wa 7. Okay, kuna plan ujumbe mwingine pia nitawasomea kama mtajali, nitawasomea ambao ni mkakati ambao wameandaa hawa wapuuzi. Wameandaa wapuuzi kuelekea tarehe 7. Nitawasomea kwa kifupi afu nitarukaruka. Anasema kuelekea tarehe 7/7. Huu ni ujumbe ambao tumeupata huko ndani, ambao umetoka nani kwenye system huko ndani. Wananchi na vijana wote wanatakiwa kuwa makini kutokana na taarifa zinazoendelea kusambaa kuhusu kuwepo kwa mpango mkakati unaodaiwa kuratibiwa na kundi la Abduli kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa juu wa jeshi wanaohusisha ukusanyaji wa vijana pamoja na kuwapatia silaha. Inadaiwa kuwa vijana hao tayari wana mafunzo ya kijeshi. Zoezi hilo limekuwa likiendelea kwa muda. Taarifa hizo zinaweza kuwa vijana waliomaliza mikataba yao ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wamekuwa wakikusanywa na kushawishiwa kujitolea kwa madai ya kumlinda rais. Wanatajwa kupewa propaganda kwamba kundi la Generation Z, yani Gen Z, pamoja na wanaharakati ni kikundi cha uasi kinachotumwa na viongozi wa Chadema na kufadhiliwa na mataifa ya Ulaya kupitia diaspora pamoja na wanaharakati mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa hizo, vijana hao wameahidiwa kuwa mambo yakitulia wataajiriwa rasmi. Unaona ujinga Samia anaofanya. Hivyo wameelekezwa kujiandaa kuripoti muda wowote utakapohitajika. Pia inadaiwa kuwa huko Tanga, sikiliza, huko Tanga katika maeneo ya Mapango tayari wamekusanywa vijana wapatao 500 au vijana 500 ni kwa ajili ya kwenda kukabiliana na maandamano ya tarehe 7. Sikilizeni, kama mnachukulia kiurahisi maandamano ya tarehe 7, usichukulie tena kirahisi, kwa sababu ni maandamano ambayo yanatikisa mioyo yao na wanajua kabisa kwamba maandamano Gen Z wakiamua au wananchi wakiamua this time around, hakuna atakayeweza kuzuia. Na kwa taarifa tu iliyopo ni kwamba hakuna atakayepigwa risasi, kwa sababu sasa hivi macho yote yako kwenye taifa la Tanzania. Na sasa hivi tumeona kabisa Marekani wameanza kuwapelekea moto, Ulaya wameanza kuwapelekea moto. Kwa hiyo sasa hivi wanajitahidi sana kujitoa kwenye mtego huo, lakini imeshindikana. Wamejitahidi kumrubuni Marekani, imeshindikana. Na tunachokitazamia this coming lote linaweza likatokea kuanzia sasa hivi. Na unajua kabisa Marekani akianza agenda yake, sasa Marekani huwezi kumrubuni, ana pesa na kuzidi. Kama ni madini anayo pia, kwa sababu ameyachukua kwako pia. Kwa hiyo huwezi kumwambia chochote. Kama ni pesa anazo, utamrubuni kwa nini? Huwezi kumrubuni kwa chochote. Huwezi kumrubuni Mwingereza. Huwezi kumrubuni, yani mzungu huwezi kumrubuni. Huwezi kumrubuni kwa upumbavu ambao unaofanya. So let's stick together. Tunakoelekea ni pazuri sana, na sasa hivi ni kwamba mahali ambapo wamesimama hawa makatili hawa maharamia ni mahali pabaya sana. Kwa hiyo ni kwamba tukiondoa tu mguu kidogo tu, wao wanazama kwenye shimo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakabiliana nacho sasa hivi kujitetea, lakini ni late. This is too late. We are going to win. Ubaya wote ambao unafanyika sasa hivi utaenda kuisha hivi karibuni, na trust me, na nimekuwa nikiwaambia wanaharakati wengi, jitahidi sana uwe salama, jitahidi sana kama ni afya yako, kama unafanya zoezi, fanya zoezi vizuri, kwa sababu isije ikakukuta kipindi ambacho tunasherehekea ushindi wa anguko la Samia, wewe unaumwa uko tira lila. Naomba sana ikifikia mahali unaona unakata tamaa, tuambie, tutakuombea. Tutakuombea usikate tamaa, kwa sababu safari hii ya ushindi ipo huku Chadema, huku wananchi ambao ndio sisi hapa wanaharakati. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ambayo inategemea kuinuka hivi karibuni, ambayo itaenda kutikisa taifa la Tanzania, ambayo inaenda kutikisa kuliko hata Oktoba 29. So get ready muda wowote kuanzia sasa hivi. Lakini habari njema nyingine ni kwamba ndani huko jeshi limepasuka. Kuna kikundi na vikundi ambavyo viko viwili ambavyo mpaka sasa hivi wanapigana, wanaleteana shida kwa sababu ya damu za Watanzania. Wengine hawataki, wanasema hapana, kitu ambacho tunakifanya sio sahihi, wengine ni hivi na hivi, wengine bado wameendelea kushikilia msimamo wao, wanapeana agenda kwenda kupeleka bungeni, lakini wameshajua kabisa kwamba tumeshawashika makende na tunayavuta, tunaning'inia nayo. Maana Kwao ni ushindi kwetu na bado hamjaona, yani bado hatujaona, bado kuna vitu ambavyo vitakuja ambavyo ni very strange na ambavyo vitawa surprise watu. Mungu alisema aliwaambia wana wa Israeli, nitafanya jambo katika Israeli na kila atakayesikia masikio yatamwasha. Masikio yatamuwasha. Unanisikia? Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa hivi, muda wowote msikate tamaa, tunakoelekea ni pazuri. Mambo yote yanayotokea ni mabaya. Mambo yote ambayo unaona yanatokea ni mabaya ambayo Watanzania wanafanyiwa. Haya mambo yote yako purposely. Ni yanatakiwa yatokee ili kuweza kumpiga adui. Inatakiwa yatokee ili kuweza kumpiga Samia ipasavyo. Samia hawezi kuwa na kiburi kumshinda Firauni, Farao. Hawezi kuwa na hicho kiburi hata kidogo. Unanisikia? Hawezi kuwa na kiburi kumshinda Firauni. Sikiliza, agenda ambayo mnaishikilia, mnataka kuendelea kutetea uuzaji wa madawa kulevya kwenye nchi yetu, mna agenda ya kuendelea kutetea ushoga ambao unaendelea kwenye nchi yetu, mnapata pasenti za ushoga huko, mnapata pasenti za madawa kulevya. Tunajua kabisa kwamba mnatetea ili muendelee kudhoofisha Watanzania. Na hii nchi hamwezi mkaifanya ikawa gofu. Hamwezi mkaendelea kuibagaza. Ni ngumu sana. Na unabii alisema kwamba utakuwa ni rais wa kwanza Tanzania kutumia. Na get ready.
Boniface Mwangi wangekuwa wabongo, wangekuwa washauliwa. Kama ni watu wakubwa wa nchi zingine, wanawekewa hadi miti kwenye sehemu za asili, wanafirwa. Ijekuwa mbongo akae naye tu, wanamfuga, wanamlisha. Wameuliwa ndugu zetu wote waliotekwa, zaidi ya watu 500 waliotekwa, zaidi ya watu 1000, sio 500. Samia ameteka zaidi ya watu 1000 na kitu, na wote wameshauliwa. Amkeni, amkeni kwenye usingizi mliolala. Epukeni neno free, wekeni neno pembeni free. Free ni Lissu tu, narudia, free ni Lissu tu, wengine wote washauliwa. Amkeni kwenye usingizi mliolala, tuamke kwenye usingizi tuliolala sisi. Free ni Tundu Lissu peke yake ambaye tunamuona anapelekwa mahakamani, anazungushwa, lakini wote waliochukuliwa kwa njia za giza, wote waliopotezwa, tangazeni msiba. Na hicho kitu Samia anapenda tusikiseme misiba. Sasa wito wangu kuanzia leo na kuendelea, iwepo pressure kubwa ya kuanza kucomment kwenye peji kuanzia mitandao ya Instagram, YouTube, wapi, TikTok, kwamba RIP Polepole, rest in peace Polepole, rest in peace Shadrack Chaula, rest in peace. Hata nondo zetu zitembee hivyo hivyo, watu waambiwe hili neno free likae pembeni. Asante.
Tunajua umemuua Polepole, hilo tunalifahamu. Kwa hiyo ndo utajijua mwenyewe. Mje kwenye press mtuambie yuko wapi, lakini sisi tunachojua mmemuua, na ndio maana mtaki kumuongelea popote pale, na kesi yake wamehakikisha inaishia pale, hawataki hata hiyo kesi ifunguliwe. Na katika hali ya kawaida haiwezekani balozi wako alikopo nchi fulani eti amepotea, hata kuongea yani hajawahi, yani hataki. Kwa hiyo ni kawaida yao, wamekuwa wakifanya.
Narudia kuambia, naona comment hapa chini. Narudia kuambia hivi, neno lenu la free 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 linazidi kukuza matekaji, mauaji. Neno hili la free linazidi kuwafuga na kuwalea watekaji. Watu wote waliotekwa wameuliwa. Toweni akilini mwenu kabisa.
Moderator bana, mnatuangusha. Godi ya bavu, godi ya bavu. Hebu wape watu moderator ambao wako active bana. Mbona mnatuangusha, mnatoa wajinga wajinga wanaongea bana. Ah.
Inga yamejazana hapa, nipo moderator uone miumbo umbwa kama hivi.
Godi ya bavu unatufaa sana sisi tuwe mahekta, yani tunatamani kuomba moderator.
Mimi nafyeka majinga majinga kama haya ni kufyeka tu mama.
Sio wengine sio sio wengine sio vitu vyetu kuombaomba moderator yani. Ila tunapenda tuone sehemu kitu kikiwa salama. Sehemu pako salama ya. Tuendelee Mtanzania.
Anaandika andika.
Vitu tunavyoviongea, yaani mkiona na comment hivyo wameona tumeongea, tumewagusa kumamae zao, tumewagusa. Free hakuna sasa hivi cha free.
Hivi haya masisemi mwenyewe Jamani, kublock.
Godi Abavu, toa moderator bana kwa watu bana. Unawapa nafasi ya washamba, toa moderator watu wafanye kazi.
Hakuna cha free sasa hivi, hakuna cha free sijui Polepole, hakuna cha free sijui Chaula, hakuna cha free sijui nani, hakuna cha free, ni rest in peace. Tupeni mili tuzike. Sasa hivi tunadai mili ya hao watu tuzike, tunadai mili ya kina Polepole tuzike, tunadai mili ya kina Chaula tuzike, tunadai mili. Tusitembee na upepo wa free free hapa, tunawafugafuga hawa watu na wao hawataki kusikia neno la kuua, kwa sababu ni kesi kubwa, kesi kubwa, na hiyo ni hasira, inatengeneza hasira kwa wananchi. Tukitembea na misiba ya kudai mili inatengeneza hasira kwa wananchi, tutajipatia nyumi. Lakini hii free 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 inawapa matumaini wananchi, wanazidi kurelax, wanajua siku moja Polepole atapatikana. Atapatikanaje? Atapatikanaje? Wameshamuua. Sativa ni Mungu alisaidia, wamemteka hata wiki mbili hazijaisha, wakampiga shaba. Wangekuwa na sehemu ya kuwaficha au mateka, Sativa angeenda kumuua wa nini? Sativa ana maneno mazito aliyoongea kuliko Polepole. Na waulizeni nyinyi wote mlioko hapa, kuna maneno mazito aliyowahi kuyaongea Sativa kabla hajatekwa kuliko Polepole? Amkeni kwenye usingizi. Neno free linawapa ahueni watekaji kuendelea kufanya utekaji. Hakuna free. Free, mtu ambaye yuko anahitajika kuzungumziwa free ni Tundu Lissu peke yake. Chadema, Chadema mnatuangusha. Vijana wenu wanatekwa, wanauliwa, nyinyi mnakaa kutuandikia kwenye mitandao yenu free. Daini mili, daini mili akina Soka, daini mili akina Mdude, daini mili, daini mili. Tunayetaka kumwandika free ni Tundu Lissu peke yake, wengine wote washauriwa. Washauriwa ndugu zangu, tuondoe hiyo roho ya kusubiria, tuondoe huo utayari wa kusubiria kwamba ipo siku tutaonana nao, kwamba tukikomboa nchi. Ni tudai mili ya ndugu zetu waliotekwa zaidi ya watu 1000. Haya maneno ni mazito, na ndo maana Samia hataki kuyasikia, hataki kuyasikia, hataki kusikia tunazungumzia hata kifo cha mzee Kibao, hataki kusikia hivyo vitu, na ndo tutakavyoviongea na ndo lugha tutakazoziongea. Nasemaje? Andaeni bomu za mikono, andaeni maneno ya kudai mili ya waliotekwa na waliouliwa Moshi 29. Asanteni.
Ya, Mtanzania hapo hapa kuna kitu kimoja nilikuwa naomba kuongezea. Kingine tusi wanaharakati wote ambao tunapambania haki. Hii nchi sio ya Godi Abavu, sio ya Gwajima, sio ya G7, wala sio ya Jeje na wala sio ya Nondo na wala sio ya Mtanzania. Ili nchi ni ya kila mwananchi au raia aliyozaliwa Tanzania aliyorithi nchi kutoka kwa mababu zake na bibi zake. Kwa hiyo tunapokuja hapa kwenye live, kila mtu apewe nafasi ya kuongea. Yaani kila mtu awe anapanda anatoa ya dukuduku moyoni. Asifanye kama vile sisi ndo wasemaji. Sisi sio kina Msigwa sisi. Kila mtu lazima apande juu, aongee, aseme mambo yanayotokea kwenye nchi, aonyeshe uzalendo na maumivu. Sio kila siku mnatuachia tu sisi hawa watu tunaongea, sisi sio kina Msigwa bwana. Ya, na msifai kabla sisi ndio tuna maumivu sana na hii nchi, hapana. Ni ule tu uzalendo na tunaipenda nchi yetu. Kila mtu inabidi apande na aseme, na alichosema Mtanzania ni lili. Ukitaka ujue watu ni wabaya na ni waovu, Polepole washampeleka mbinguni siku nyingi, ndio maana hataki aongelewe, ndio maana wazungumzi kwa lolote. Kwa hiyo Polepole msije mkasema free Polepole, labda tu tuseme mtu akusema free ni hiyo ni Lissu peke yake, ila Polepole ashaenda mbinguni na mtu yote waliomteka, hakuna mateka ambao mpaka sasa hivi yupo, mateka wote washapelekwa mbinguni. Kwa hiyo kitu tuweke akili mkichwa. CCM haijawahi kuwa njema. Yaani CCM haijawahi kuwa njema. CCM ina uchafu, ina uchafu, ni takataka. Yaani ni takataka kabisa. Mimi bana, nisiwadanganyeni, hamna chama na kiona cha kishetani, na ni chama ambacho kinalazimishana watu kuingia. Ukiona mtu anakulazimisha kuingia upande wake, ujue huyo ni shetani na anataka uongeze uingie kwenye chama cha ushetani. Mtu mwema hakulazimishi kuja upande wake. Kwa mfano sisi hapa hatukulazimishi kupambania taifa, hatukulazimishi, lakini lazima uone maumivu. Sasa ukiona mtu anakulazimisha kuingia upande wake, usapoti upande wake, ujue huyo ni muovu na shetani. Tusikubaliane na hao watu kabisa kabisa. Kwa hiyo kila mpenda haki Anayeipenda nchi yake. Asitufanye sisi ambao tuko juu hapa, hapana. Inabidi kila mtu apande juu, aongee na aseme, na kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Hili taifa linatuhitaji sana, tunahitaji watu wengi ambao ndio tunaweza kupambania taifa. Tarehe 7 mwezi wa 7, usilale ndani. Wewe unalala ndani. Unapokuwa wewe mtu mmoja umetoka, ndio nguvu. Mwingine akitoka ndio nguvu. Wewe unalala ndani. Inabidi tutoke. Na signal kubwa ya tarehe 7 mwezi wa 7, jamani, signal kubwa, matairi ya wake, yani mioshi ile mioshi inavyowaka, watu wanapata signal na kuona mambo tayari kishawaka, na mtu anasogea kwenye nini, kwenye eneo la tukio. Tusikae majumbani. Tunavyokuwa wanyonge, wenzetu ndio wanapotake advantage na wanachukua pointi 3, na sisi tutazidi kuugulia na kuteseka. Tujifunze kwa watu ambao wamesucceed kupitia hizi njia za maandamano. Angalia Kenya, wameandamana juzi ya bei ya mafuta wameshushiwa. Sisi kila siku wanatupandishia bei na wanafanya wanavyotaka, kwa sababu wanajua sisi hatufanyaje, tumekaa kimya. Wale wanacheza tu na akili yetu, yaani wale wanatikisa kibiriti. Kwa hiyo wakiona tumekubaliana, wananchi wamekubaliana na hali, wanaendelea kutuumiza na kututesa zaidi. Tunayeumia ni mimi na wewe ambao ni mwananchi wa hali ya chini. Wale wa hali ya juu hawateseki. Wewe imagine paka miamala kwenye simu zao wenyewe hawakati hiyo miamala ambayo unakatwa. Imagine wewe wenyewe wana sheli zao wanaenda kuchukua mafuta. Imagine, yani wana vitu vingi ambavyo koni ni simple, yani hawana shida, wana enjoy life. Wewe na mimi ndo tunateseka. Na mimi na wewe tupambane kufanyaje? Kutafuta freedom yetu, kutafuta amani yetu. Sisi hatuna amani, sisi hatuna freedom. Wenyewe ndio wenye freedom na wenye amani, ila sisi hatuna amani. Sisi leo mimi na wewe wakiamua kutupeleka mbinguni, wako tayari kutupeleka, japokuwa sisi hatujataka kwenda. Sasa ni wakati wa sisi wa kuungana. Nyerere japokuwa alikuwa na madhaifu yake, kuna maneno aliongea inabidi tuyabebe. Wanakwambia sio kila, wanakwambia muda mwingine adui yako anaweza kaongea maneno mazuri na ukayabeba na ukaenda nayo. Anasema kwamba matajiri wanaungana kuumiza maskini, lakini anashangaa maskini hawaungani kupambana na matajiri. Hicho kitu mimi nilikibeba kwa Nyerere, nilikibeba sana, na kila Mtanganyika hicho kitu akibebe kwamba matajiri wanaungana ili kuendelea kuwaumiza watu maskini, ila masikini hawaungani kupambana na matajiri. Ya, inabidi tufanye hivyo, hakuna namna, hakuna other choice. Inabidi tupambane, tujitoe, na wataita propaganda nyingi nyingi nyingi, lakini akili mkichwa. I know you are doing. Tunajua tunachokifanya ni kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Mungu yupo upande wetu. Kipindi mataifa ya nje yanaendelea kupambana kwa nafasi yake, lakini na sisi tupambane kwa nafasi yetu. Ndio maana ile kauli inasema kwamba nitamsaidia mwenye nguvu. Yaani mimi kama wewe una nguvu siwezi kukusaidia. Kwa hiyo lazima tufanyaje? Watatusaidia wakituona sisi tuna nguvu ya kutoka, ndio nguvu zao zitaendelea zaidi kupambana kwa ajili yetu. Lakini tukiwa wanyonge, tukikubaliana na propaganda zao za kuleta leta wajinga wenzao, na wenyewe wanayetupambania sisi watatuona, ah, kumbe wanaishi vizuri. Kwa hiyo inabidi tutoke kwa nguvu, inabidi tutoke kwa nguvu. Ndio maana unaona nchi kama Uganda, nchi kama Rwanda, Uganda hawana reaction yoyote ya kuwashawishi mataifa ya nje kuwasaidia, kwa sababu wenyewe kila kitu ni ndio ndio, hatujaona reaction yoyote. Nisiwadanganyeni, hakuna mafanikio bila maumivu. Lazima watu tuumie, yaani lazima watu tuumie, tukatae tukubali, hakuna mafanikio bila maumivu. Kila mtu unayemwona aliyofanikiwa, unaona mataifa yaliyofanikiwa, uliona Marekani, Ufaransa, Uingereza yamefanikia, Ujerumani, umeona wameteseka, wameteseka mpaka wanafikia pale. China wameteseka mpaka wanafikia pale. Sasa sisi tusitake kupata vitu kwa mseleleko, inabidi tutoke. Mtanzania, tengeneza vitu ambavyo vitakufanya utoke. Usimwone mtu amevaa shati la CCM ukampata salamu, usimsalimie. Inabidi kuna vitu tuweke mikakati mizuri. Usimwone kiongozi wa CCM yoyote, usimpe hata, usio na ukaribu naye, mnyanyapae. Yaani kuna vitu tukiwa tuandae mikakati ambayo ni mizuri. Kiongozi wote wa CCM mnyanyapae. Mtu yote anayesupport CCM mnyanyapae. Yaani akija uone kama umeona choo cha soko yani. Mnyanyapae. Mtu yote anayesupport Samia mnyanyapae, usimkaribishe, adui akaribishwi. Yaani mimi nisiwadanganyeni katika kitu nishamwambia Mungu, nishaongea na Mungu wangu kiroho, namwambia Mungu, katika maandiko uliandika kwangu ni magumu kuya prove na kusimama nayo, ni kwamba adui yangu awe rafiki yangu. Never, siwezi kufanya hicho kitu. Adui hajawahi kuwa rafiki.
Huwezi kumkaribisha adui unapolala akajua kitanda unacholalia. Yeah, lazima tuwe makini na hawa watu. Lazima tuwe makini na hawa watu. Tunavyokumbatia na tunavyowapa fair ndio wanaendelea kutuumiza, na sisi tuwaonyeshe reaction kwamba tuwataki, kwamba tuwapendi. Watu wote wanaosupport CCM, iwe kiongozi wa serikali ya mtaa, iwe mjumbe, iwe kijana, unamwona kama sambovu, hata dili usimpe. Yaani hata ukimuona kwenye kitu chako chochote anakuja, kama unaweza kupandishia bei, mpandishie, mkomoe, ili tuende sawa na hawa watu, maana hawa watu wanataka kutupanda kichwani, wanajiona kama Mungu watu. Watanganyika
Qatar, lakini hapati yenye kuchip. Hiyo ndo amepata, akasema ah, poa, no, tufanyaje sasa?
Constable Kenya.